Kwa majina naitwa Christopher Ephraim Njerenje, ndiyo mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya inayounda majimbo mawili, Mbeya mjini na Mbeya vijijini, lakini inatokea Mbeya vijijini, kata ya Ilungu. Niseme karibuni Ilungu, na najua hapa niko nyumbani, watu wa Ilungu ni wengi kweli kweli, sawa sawa. Nina maneno mawili tu nataka niwaeleze. Biblia inasema agano langu mimi na Lawi ni agano la uhai na amani. Sawa sawa. Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mungu. Chadema wote huwa tunatanguliza Mungu mbele. Sasa nataka niwaambie, ili mtu uweze kuwa na amani mahala popote na ili mtu uwe na uhai, jambo la kwanza lazima uwe hai. Sawa sawa. Hilo ndio jambo la kwanza na ndio kazi ya Mungu ambaye ametupa. Sasa CCM wameshindwa kufanya kazi aliyotupa Mungu, kwamba cha kwanza tuwe hai na tulindane sisi kwa sisi na tumtangulize Mungu ili tuwe hai. Sawa sawa. Mwenda zake alivyotenda yale ambayo hayana haki, tukamwambia Mungu, Mungu anakaamua ugomvi. Sawa sawa. Lakini tunaona yale bado yanaendelea. Sawa sawa jamani, bado yanaendelea, bado yanaendelea. Unavyokuwa kiongozi, unavyokuwa rais wa nchi, unavyokuwa mwenyekiti, unavyokuwa mbunge, jambo la kwanza hakikisha watu wako wako hai, hakikisha usalama wa watu wako. Tunaye spika wa bunge hapa, hoja imetolewa bungeni kwamba kuna watu wasiojulikana wananyang'anya uhai wa watu. Nyinyi mwenyewe mmeona amezuia mjadala bungeni, mjadala mzito kabisa ambao ulimfanya Mwinyi akiwa rais, akiwa waziri wa ulinzi, Mwinyi alijiuzuru kwa sababu ya mauaji ya vikongwe. Sawa sawa. Sasa haya Chama cha Mapinduzi kinachofanya haya, inafanya kwa sababu ikiwa Chadema tumesimama, tunakamatwa, tunashtakia kesi na hakuna anayehukumiwa, ni kwa sababu wanaona wamefeli kwenye kulinda raia wa Tanzania. Hiyo ndio hoja ya kwanza, hakuna sababu nyingine. Ukiona wanahangaika, polisi wanakuja wanatumatumwa, elewa kwamba wameshindwa kutimiza wajibu wao. Na hoja ya pili, nimesema agano langu ni la uhai, baadaye nikasema amani, si ndio? Kama mtu ni mwovu, hata akipita panya nyumbani kwako utajifunika blanketi, utatafuta kikapu kiwapo ujifunike. Sawa sawa. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwaletea maendeleo ya Tanzania, badala yake kinaiba fedha za Tanzania, kinafanya mgao. Hivi leo Chama cha Mapinduzi kinajionyesha kina fedha kuliko hata serikali. Mwenyekiti, diwani hajawahi kupewa hata pikipiki, si ndio? Tumeshuhudia tipu hii. Chama cha Mapinduzi wana fedha za kutosha, wamegawa pikipiki kwenye wilaya ya Mbeya yenye majimbo mawili, kata 64, wamegawa pikipiki 256. Unajua pesa shilingi ngapi kwa milioni 1 kila pikipiki? Na wanaweza kuonyesha mradi walioanzisha mpaka kupata hizo pikipiki. Ndugu zangu, mtazame sasa haya yanayofanyika. Amani hakuna, wana wasiwasi, tunaona watu kutekwa, kukamatwa. Hiyo yote ni kwa sababu hawajatimiza wajibu wao. Sawa sawa, hawajatimiza nini? Ndugu zangu, naombeni sana. Sisi Chadema tupo hapa, tupo kwa ajili yenu na tupo tumejitoa kufa na kupona. Sawa sawa. Sasa nawaelekeza cha kufanya kwenye uchaguzi. Cha kwanza kujiandikisha, mkapige kura, mkalinde kura. Mkipiga kura mbaki eneo hilo, iwe kufa na kupona. Sawa sawa. Polisi wanalinda kura na bunduki, na nyinyi msaidie kulinda kura zenu. Sawa sawa. Sogezeni, mnasogeza mawe, mnakalia pale. Kuna nini? Tunasaidia polisi kulinda kura. Sawa sawa. Ila ukiwa peke yako unafanya fujo. Sawa sawa. Nataka wote kwa umoja wetu tukatoke kwa nguvu zetu. Makamanda people, Chadema, asanteni sana.
Na jina la Bwana libarikiwe.